Wakati wote, wakati Yesu yuko ndani yako, huwezi kuogopa jambo lolote. Tunaweza mpigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Nisaidie basi kumsalimia aliye jirani yako, mwambie shalom. Haleluya. Ni jioni njema. Mungu ametukirimia tena siku ya leo tupate kujisikia au kujifunza habari za Kristo. Baba Mungu, nakushukuru katika jina la Yesu, maana wewe ndio utupae masikio ya kusikia na moyo wa kufahamu. Kama ulivyoweka ndani yetu Roho wako atusaidie, nasi tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni wakati mzuri, ni nyakati ambazo tunaenda kusikiza neno. Nina jambo ambalo moyoni mwangu limekuwa siku zote, lazima niliseme. Na hili ni amri kwangu. Kila wakati Mungu ananiambia usinyamaze, utaongea na watu wangu, nawe utawaambia majira na nyakati zilizobaki ni fupi kuliko mwanzo. Wacha niseme na wewe kwa habari hizi, habari za kurudi kwake Yesu. Sema amen. Habari za basi nitawekewa nyingine hapa tu nikae nayo. Haleluya. Sema amen. Kurudi kwa Yesu au siku ya kuchukuliwa kwa kanisa kuko karibu kuliko tulivyoamini. Nitasoma maneno machache yatusaidie kutuambia tuko wapi na kutusaidia kujiweka tayari. Amen. Muko tayari kusikiliza? Geukia jirani yako mwambie uko tayari. Walioko tayari tuseme amen. Fungu la mimi kitabu cha Mathayo 24. Biblia inasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali makubwa matatu yanaulizwa na wanafunzi wa Yesu. Tuambie, mambo haya ya hekalu kubomolewa yatakuwa lini? Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali haya yameujaa ufahamu wa kila mwenye hekima. Lakini Yesu alipokwenda kuulizwa alijibu maswali haya kwa namna ya ishara ya mambo yatakayotokea, ili kupelekea kujua na kufahamu mambo yatakayopata ulimwengu. Nisome Luka 21. Luka 21 mstari wake wa 20. Biblia inasema hivi. Luka 21 mstari wa 20. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo waliopo katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, na watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Bwana asifiwe. Nimesoma maandiko haya makusudi nieleze jinsi ambavyo tuko karibu. Namba moja, swali la hekalu kutokea la pale Yerusalemu kubomolewa. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Ndipo habari ilipoanzia hapo. Hekalu la Yerusalemu lilifika mahali likabomolewa baada ya Yesu kupaa. Tendo lile likapelekea kutimia aliyoyasema Yesu, hekalu litabomolewa. Leo hii Wayahudi kwa asili hawana hekalu tena, baada ya kubomolewa lile waliokuwa nalo. Israeli hakuna hekalu. Haleluya. Na sababu kubwa kwa nini hekalu libomolewe kiunabii ni kwa sababu kulikuwa na maandalizi ya kujenga hekalu lingine linaloitwa kanisa. Kwa hiyo lile lilotengenezwa kwa mawe na mikono ya wanadamu ili lazima liondolewe kwanza, ili lije ambalo halikujengwa kwa mikono ya watu, ambalo Mungu atakaa ndani yake na ataabudiwa katika roho. Sema amen. Hiyo ni sababu namba moja. Sababu namba mbili ni kupelekea Mungu kujulikana na mataifa, Mungu kujulikana na makabila yasiyo Wayahudi, na wao wapate kuingia na kuweza kumwabudu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Sema amen. Kutokana na jambo hilo, baada ya Yesu kufufuka alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo kulikuwa na umuhimu wa hekalu la Yerusalemu kubomolewa. Lakini pia kulikuwa na umuhimu wa injili iende kwa mataifa. Haya yote yameenda sambamba ili Mungu aabudiwe rohoni na Mungu aabudiwe na mataifa yote. Kwa nini Yerusalemu? Kulikuwa na umuhimu gani? Yerusalemu ni kitovu cha imani, mahali ambapo Mungu alipachagua. Lakini kwa nini Mungu apachagua Yerusalemu? Ni kwa sababu Yerusalemu palishawahi kusoma kwenye maandiko nyakati za nyuma sana. Mara nyingi tuliwahi kuona kwenye maandiko malaika wakipanda na kushuka katika mji ule. Yakobo alishawahi kulaza kichwa chake katika jiwe na akaona katika maono malaika wamepanda na kushuka na ngazi Kwenda mbinguni na kushuka duniani. Palishawahi kutokea Daudi pia akaona mahali pale pale palipokuwa na hekalu, malaika amesimama pale pale kwenye ile jiwe la pale Luzu. Malaika amesimama, na juu ya yule malaika, juu yake mbingu ilikuwa wazi. Sasa kumaanisha nini mbingu kuwa wazi? Yakobo alisema haikosi, hapa ni mlango. Hapa ni mlango wa mbingu. Mungu amejidhihirisha kwenye ile ardhi kwa mara nyingi kuliko mahali popote duniani. Na Yesu alipokuwa akibatizwa siku ile, mbingu ilifunuka, Roho akashuka, sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninapendezwa naye. Kwa asili hiyo basi, ule mji ni mji maalum sana, wenye kubeba kusudi la Mungu katika mataifa. Kwa ilipotokea na hata siku ile Roho Mtakatifu anashuka, ilazimu ashuke Yerusalemu kwanza kabla ya wale wanafunzi mitume kuambiwa enendeni ulimwenguni. Kabla hawajaenda waliambiwa mbaki kwanza mjini hapa. Japo Yesu aliwaambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ukisoma sura ya kwanza kwamba ninyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo lazima chanzo kitokee Yerusalemu. Kwa hiyo ule mji umebeba kusudi lilokuwa kubwa kwa ajili ya dunia. Sema amen. Ili Mungu aweze kusogea na kuyafikia makabila mengine alianzia Yerusalemu. Na Yerusalemu pia umekuwa ni mji uliotamaniwa na miungu mingine, miungu ambayo nayo inatamani kutawala dunia, inayotafuta kushika nafasi ya kuabudiwa duniani. Kwa hiyo Mungu akaona hiyo miungu inayotafuta nafasi, kama Israeli wakilegea, basi hiyo miungu itapata nguvu kubwa. Ndio maana Yesu akaja akasema, msiondoke Yerusalemu hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Mungu akaweka tena agano la katika kujenga hekalu lingine ambalo ni kanisa. Haleluya. Roho wa Mungu akashuka Yerusalemu, wakaingia katika mji, watu wakaokoka. Baada hapo waliokoka wakaenda nje kuipeleka habari njema, na leo imefika mpaka katika nchi ya Wagogo. Sema amen, amen. Sasa kupitia hapo, baada ya Roho Mtakatifu kushuka, baada ya Roho, lile lango la mlango wa Yerusalemu ulifungwa kwanza, ili yule Roho aliyoko duniani, Roho Mtakatifu, aweze kuwa na majibu ya watu kule kule mahali ambapo injili inapohubiriwa. Ndio maana hatuhitaji kwenda Yerusalemu tupeleke maombi, tuna maombi yanajibiwa hapa hapa tumekaa. Wakati huu tunapozungumza na wewe, kuna majibu yako hapa hapa kwenye kiti ulipokaa. Wakati huu tunapozungumza na wewe, Roho yuko katikati yetu hapa hapa tumekaa. Kama ni mafanikio yako hapo hapo, piga kelele, sema amen. Lakini shetani kwa kutokuelewa alikimbilia Yerusalemu, akataka kuchukua mji ili aweze kutawala. Hana habari sahihi, Mungu yupo kila upande. Haleluya. Ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu sema amen. Wale walio na Roho wa Mungu sema amen. Yaani jambo hili likifunuliwa kwako, basi naweza nikasema una heri. Una heri. Maana ukiwa umelala bedroom yako kule chumbani, ukipiga magoti majibu yako pale pale. Ukitoka ukitembea uko kwa miguu, majibu yako pale pale. Ukiwa sokoni ukimwambia Mungu asante, anasikia hapo hapo. Ilikuwa la zamani lazima uende Yerusalemu na upeleke na sadaka na upeleke na matoleo na ukaombewe na mtu, sio wewe uombe, ukaombewe na mtu. Lakini leo wewe uhitaji kuombewa na mtu, Maadamu Roho yuko ndani yako, yule yule Roho Mtakatifu aliyeshuka Yerusalemu kwa mitume na manabii, yule Roho alishuka pale mto Jordan akamshukia Yesu, mbingu ikafunguka, ikaita sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Hiyo hiyo sauti iko katika mji huu, inamwangalia yeyote aliyemwamini Yesu, inasema huyu ni mwanangu. Roho anashuka na kaa juu yako, na wakati huo huo Roho akishuka juu yako, maadui hawana nguvu na wewe tena. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu hana upendeleo. Kwa jambo hilo basi, ililazimu hekalu la Yerusalemu liondoke, maana lisingeliondoka Wayahudi na watu wote wangesema twende Yerusalemu. Haleluya. Twende Yerusalemu. Sasa wale wagogo wenzangu tusiokuwa na pesa tungelienda lini? Maombi yetu yangejibiwa lini? Shida zetu zingejibiwa lini? Hebu piga makofi, sema asante Yesu. Piga kelele, sema asante Yesu. Mungu amepanua wigo. Haleluya. Wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, nipo katikati yao. Saizi yupo hapa na anasikiliza haja na maombi ya kila anayeita, anasema nami nitawasikia. Hekalu likabomolewa baada ya Yesu kupaa, miaka 40 baada ya kupaa kwake. Sasa jambo hilo limetimia. Swali la pili, na nini dalili ya kurudi kwako? Haleluya. Katika dalili ya kurudi kwake, Yesu alionyesha wazi maneno mazuri tena yenye kueleweka sana. Haleluya. Sema amen. Moja, ametuonyesha dalili hizi ambazo nazosoma hapa. Israeli. Taifa linaitwa Israeli. Inawezekana Israeli likawa taifa katili, inawezekana likasemwa vibaya, linawezekana. Lakini Israeli hajawahi kuwa na amani tangu amekuwepo. Hajawahi. Na Israeli hawezi kupata amani katika historia yake. Ndivyo alivyo. Atatoa wapi amani? Amani iko wapi? Haleluya. Haleluya. Ngoja nikusaidie kidogo. Siku zote wewe uliyemwamini Yesu, Mungu amelichukua agano lake akaweka kwako. Akachukua na neno lake akaliweka kwako. Si ndivyo inavyokuwa? Wakati Mungu analitamka neno la agano, anaweka neno lake moyoni mwako. Anaweka mambo yote mema kwa kukuahidia wewe. Saa hiyo hiyo ulimwengu wa giza kukuchukia. Maadui wanaanza kukuchukia. Rafiki anaanza kukuchukia. Hata na ndugu wanaanza kukuchukia. Oh, umeokoka, utaokokaje? Kama walinipenda mimi watawapenda na ninyi. Lakini kama walinikataa na ninyi mtakataliwa. Yaani hiyo ipo kwenye ulimwengu tunaoishi leo. Maadui wanaokuzunguka wewe ni wengi kuliko unaowafahamu. Wasiokutakia mema ni wengi. Wengine ni wale wa karibu sana na wewe. Lakini utawajuaje? Sasa Israeli kwa kuwa analo agano, tazama siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, nami nitafanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli. Katika siku hizo nitakapokwenda kuwasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka kamwe. Mungu anaweka agano, adui anainuka, hawezi kuwapenda wale watu. Wewe uliyechaguliwa na Mungu, adui hawezi kukupenda.
Hawezi. Hawezi. Haleluya. Sasa Israeli analo agano. Wewe mgogo mwenzangu unalo agano. Sema amen, amen. Ndio maana mara nyingine tunakuja kwenye vikundi vya maombi kwa sababu tuna vita ambavyo tunaviona kila siku. Tunaona mashambulizi mara kwa mara kwa sababu kuna adui asiyetaka ufurahie maisha. Sasa Mwisraeli naye na wewe ni kitu hiki kimoja. Sasa Yesu akasema hivi ili atuunganishe na kutupeleka mahali tujue kanisa liko wapi. Mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, tambueni kwamba uharibifu wake umekaribia. Yerusalemu ikazungukwa, hekalu likabomolewa, unabii ukatimia. Tunaelewana watu wa Mungu? Unabii huo akasema, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa na hasira na taifa la Israeli. Mpaka na leo kuna watu wana hasira na Israeli. Wapo. Dunia saizi ina hasira na Israeli. Tena hasira kubwa. Lakini nazungumzia unabii uliopita. Unabii huu ukapelekea hekalu kubomolewa, na pili Waisraeli wakatawanywa kwa mataifa. Unabii unasema hivi, nao watachukuliwa mateka na kutawanywa kwa mataifa yote. Hapo ndipo napoangalia unabii huu, nasema hakika Mungu yupo pamoja nasi. Israeli wakaingiliwa kivita, wakatawanywa, wakasambazwa duniani. Na ardhi yao Yerusalemu, anasema Yesu, na Yerusalemu itakanyagwa na mataifa. Hii ni kumaanisha yaliyonenwa Israeli kubomolewa kwa hekalu, kubomolewa mji wake, Wayahudi kuuawa, wengi kutawanywa kwa mataifa, na nchi ya Yerusalemu kuchukuliwa na makabila wasio Wayahudi. Haya maneno nayazungumza yalishatimia, ndugu zangu. Waisraeli walitawanywa duniani, Yerusalemu ikachukuliwa. Amen. Hii ni habari inayonishangaza. Anasema Yesu tena anaonekana akiwa ametulia katika mlima wa Mizeituni. Mambo haya yakatimia mwaka wa 70 AD. Yerusalemu haikuwa mikononi mwa Wayahudi tena, imechukuliwa na wakabila ambao sio Wayahudi. Lakini Yesu akaweka kaalama kadogo kisichoonekana kwa wengi, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Nimesoma hilo andiko. Hata majira ya mataifa yatakapotimia. Yaani Yerusalemu itachukuliwa na itafika majira yatatimia ya wa mataifa ambao sio Wayahudi kumiliki ule mji. Ukomo wao utafika. Haleluya. Ndugu zangu, ninapoangalia haya alafu ninacheka na shangaa, mbona dunia imeenda mahali ambapo bado watu hatujui. Wametawanyika. Yerusalemu imeshachukuliwa na makabila mengine. Sasa tunapozungumza hivi, Yerusalemu majira ya mataifa kumiliki ulishafika kikomo 1967. Mimi nimeshazaliwa. Wayahudi wakarudisha Yerusalemu mikononi mwao. Huu nabii wa Yerusalemu kurudi kwenye mikono ya Wayahudi una maana kubwa kubwa mbili. Haleluya. Una maana kubwa mbili. Moja ni kwa sababu ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa. Majira ya mataifa yameshatimia. Amen. Yaani pindi kanisa duniani limedumu miaka 2000, sasa kipindi cha kanisa nao kuondoleka duniani lisiwepo kwa ajili ya unyakuo, nao kipindi chake kimekaribia. Namba 2 ni kwa sababu ya kusimamisha ufalme wa Kristo duniani wa miaka 1000. Ndio maana Yerusalemu lazima urudi kwa mikono ya Wayahudi tena. Sasa tangu mwaka wa 67 tayari wamerudisha Yerusalemu. Wakiwa tayari wamerudisha Yerusalemu, haleluya, ili unyakuo uingie katikati. Maana unyakuo lazima kabla ya ufalme wa Yesu kuja duniani tena, maana kanisa litanyakuliwa baada ya unyakuo, kisha muda sio mrefu atarudi Yesu tena akishuka na mawingu, na kila jicho litamwona, kila watu wa kila kabila na lugha na taifa watamwona. Biblia inasema hivyo. Naye atakanyaga ardhi ya mlima ule ule aliyopaa, nyayo zake zilipokuwepo wakati anapopaa, atarudi pale pale ili kuweka utawala wa miaka 1000 duniani. Sasa kabla tukio hilo halijatokea, kanisa likiwa kwenye maandalizi ya unyakuo, haleluya, linaambiwa hivi, naomba nisome. Amen. Sema amen. Haleluya. Kanisa linaambiwa hivi, mstari wa 29, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anaongea Yesu, anasema myaonapo haya yanaanza kutokea. Yapi? Israeli amerudi na Yerusalemu amerudisha mikononi mwake. Haleluya. Basi tambueni ya kwamba mti Israeli uliokatwa ukaanguka kwa mataifa ukatawanywa, ule mti umerudi ukaota tena. Mkiuona ule mti umeota tena, tambueni ya kuwa majira ya mavuno, majira ya unyakuo yako karibu. Tunaenda sawa sawa? Wanaonisikiza niseme amen, amen kule ulipo. Muone na kutambua. Anataka tuwe wanafunzi wa nyakati hizi. Yesu mwenyewe anataka tufungue akili zetu, tutambue haya yanayoendelea Israeli yanakutabiria wewe uko karibu kusikia parapanda. Sasa Waisraeli tangu wamerudi kutoka kwenye utawanyiko ni miaka 77, tunakaribia 80. Na kizazi hiki hakitapita hata haya yote yametimia. Tunaenda kwenye nyakati ambazo sauti ya parapanda inaweza ikasikika at any time, saa na wakati msiodhania, mwana wa Adamu anaweza akatokea. Ninaangalia haya mambo, mtini umechipua sasa, majira ya mavuno yanaonekana yako karibu. Haleluya.
Anasema hivi Yesu, sema amen, amen. Mwonapo mambo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Kumaanisha ufalme upi? Ufalme unaozungumzwa ni ule wa miaka 1000 unakaribia. Tunatakiwa kuona ule ufalme wa miaka 1000 baada ya unyakuo. Lakini kabla hiyo miaka 1000 ya unyakuo ya Kristo kuwepo duniani, anasema hapo kwenye mstari wa 25, anasema hivi, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Ishara hii haitamhusu kanisa kwa sababu kanisa litakuwa limenyakuliwa. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa. Dhiki ya mataifa. Maana yake nini? Anasema hivi, dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Katika anasema mambo ya kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kuja kwa Yesu hatutamuona akija, ni kufumba na kufumbua. Sema amen, amen. Lakini kwa habari ya ufalme anaokuja kuweka duniani, akishuka Yerusalemu, kila jicho litamwona. Lakini kabla jicho litamwona kila mtu, kutatokea dhiki ya mataifa. Hii sura inazungumzia mstari ule wa 20, inasemea dhiki ya Israeli, dhiki ya nchi Israeli. Mstari wa 25 haizungumzii dhiki ya Israeli, inazungumzia dhiki ya mataifa. Wakati wa dhiki ya mataifa, kanisa lilikuwa limeshanyakuliwa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya! Wenye haki, haleluya! Sijui kama unaangalia mtazamo upi wa rohoni. Tuko wapi hapa? Tuko mahali saa hii mfumo wa utawala wa kidunia leo hauwezi ukajiendesha kisiasa. Haleluya. Saa hii tunaendeshwa na mfumo wa unabii unaoenda kucontrol dunia. Haleluya. Vikao vya viongozi wa dunia wanavyokaa, mambo wanayoyajadili, mipango gani ya miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, hawajui. Wanayaweka mambo kwenye mfumo ambao wanaingiza vichwa vyao na miguu yao katika mambo yaliyonenwa tangu hapo zamani za kale, ili unabii utimie haraka. Kwa mfano, haleluya, sema amen, amen. Tunapoona dalili za vita vinavyoendelea pale Israeli, dalili za vita vya Israeli sio vita vya kisiasa, sio vita vya kidini, ni vita vya unabii unaokaribia kuzaliwa. Maandalizi ya unabii mwingine unatakiwa utokee duniani. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Nako kasaka amekimbia.
Sijui kanaenda wapi. Haleluya. Watu wa Mungu mpo? Leo ni Ijumaa, eh? Kwa nini siku zimeisha? Wiki imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu yuko karibu sana. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Fungua pamoja na mimi Ufunuo wa Yohana. Nikiangalia mambo yanavyoenda nasema Mungu nipe neema hata nikahubiri siku moja au mbili ilizobaki. Maana kila mtu atakapotoka hapa ataenda kutoa hesabu. Muulize jirani yako, utatoa hesabu gani? Wale wenye mahesabu ya kutoa tuseme amen. Kwenye sura ya 9 kitabu cha Ufunuo, niende basi haraka, eh? Haleluya. Mstari ule wa 13 unasema malaika wa sita akapiga baragumu. Malaika wangapi? Kwenye baragumu ziko 7, baragumu ni parapanda. Wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wana dirii kifuani kama ya moto na kama ya moto na za samawi, kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakawawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo wa moshi huo wa kiberiti huo na kiberiti, ndicho moshi wa kiberiti ndicho walivyopata katika yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru. Kwa hivyo nao wanadamu waliosalia wasiouawa na mapigo hayo hawakuzitubia dhambi, hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wizi wao. Biblia inasema cha ajabu sana, akasikia sauti ya baragumu ya malaika wa sita. Wa sita anayefuata hapo, ukisoma chini, ni malaika wa saba anayepiga baragumu ya unyakuo. Huyu wa sita akaambiwa wafungue hao malaika wanne waliofungiwa kwenye maji ya mto Frati. Na hao malaika wanne walifungwa kwa wakati na majira na mwaka uliokusudiwa, kisha waue theluthi ya wanadamu. Naye akasema, nikaisikia na hesabu ya majeshi watakaohusika, wale mapepo wanne watakapoingia katika wanadamu watasababisha vita, na vile vita vitakuwa vina wingi wa jeshi kubwa litakalopelekea maisha ya wanadamu kupotea. Huyu ni malaika wa sita, yuko kwenye anafungua watu malaika wengine wanne kwenye maji ya mto Frati. Sasa twende sura ya 16 uone malaika wa sita mwingine anaambiwa afanye nini.
Malaika mwingine wa sita, huyu hana baragumu, huyu ana kitasa. Biblia inasema na huyo wa sita akasimama akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka. Ule mto Frati maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zitokazo katika vyura, zinazofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri ashikae na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakakusanyika hata mahali panapoitwa kwa Kiebrania Har-Magedoni, mahali vita vya mwisho vinapoenda kupiganiwa. Sasa cha ajabu tunapoangalia, huyu ni malaika wa sita wa kitasa. Malaika wa sita mwingine ni wa parapanda. Huyu wa kitasa akaambiwa ukimimine kitasa hicho kwenye maji ya mto Frati na maji yake yakauke, ili ndani ya maji yale patokee majeshi ya mfalme wa mashariki. Maji yakikauka, majeshi ya mfalme wa mashariki aweze kupita na majeshi yake. Wanaonisikiliza mpo eh? Yule wa sita anatakiwa afungue malaika wanne wabaya mno, wakafungiwa mtoni pale. Huyu wa sita wa kitasa anamimina maji yakauke. Hivi ninavyozungumza na wewe, huyu malaika wa sita wa kitasa kashamimina kitasa chake, maji ya huo mto umeshakauka. Pamoja na mafuriko ya miaka miwili mitatu iliyopita, bado yale maji ya mto Frati hayajarudi mtoni. Hii ni miaka miwili tangu mto umekauka. Na tangu mto umekauka kumeanza harakati za vita vya tatu vya dunia. China anatakiwa kama mfalme wa mashariki aende akae pamoja na mfalme wa kaskazini pamoja na mfalme wa kusini, waunganishe jeshi moja ili kuja kupigana katika mlima unaitwa Har-Magedoni. Har maana yake kwa Kiyahudi mlima, Magido mlima wa Megido, kama Mount Kilimanjaro. Vita sasa hivi vinavyoandaliwa duniani, Urusi pamoja na nchi za Kiarabu pamoja na China wameshaziunganisha nchi zao kijeshi. Korea tayari imeshapitisha majeshi, yameshaenda kukutana na Urusi, wako tayari malaki ya maskari. Tunangojea kufikia hesabu ya majeshi milioni 200. Mchina naye ameshaingia katika pasipo watu kujua. Silaha za Kichina ziko Mashariki Kati, ziko kwenye vita. Sasa hizi nchi ya Israel inapambana na nchi zaidi ya 10. Inapambana na Mrusi vitani moja kwa moja. Silaha zote za vita zinatoka Urusi na China na Korea. Hao wote wanachotakiwa ni kuja kupigana na Israel. Umeshakauka. Haleluya. Mto wenyewe tayari umeshapoteza maji, hauna maji tena. Bwana asifiwe. Hauna maji. Na ule mto, ndugu zangu, ni mkoka hapa na barabara ya lami. Sijui nikiseme kilomita ngapi? Kilomita 3 upana wa maji ya mto Frati. Maji yale yamekauka kabisa. Tangu kuumbwa kwa dunia ule mto hujawahi kukauka. Na Mungu aliposema mimina kitasa kwenye maji yakauke, haujawahi kukauka mpaka ilipotokea mwaka juzi, mwaka jana na leo. Sasa hii ni kutuambia nini? Kwamba kuna mambo yanachimbuliwa ya unabii. Dunia leo Inajitengenezea tanuru lake la moto ili kuingia kwenye hali ya kuingia kwenye mauaji makubwa. Biblia inasema ili wapate kuua theluthi ya wanadamu. Kama tukiwa watu bilioni ngapi? Bilioni 9. Haleluya. Kama tuko bilioni 9 duniani, bilioni 3 inatakiwa iwawe. Juzi siku 2 3 4 nimesikiliza tena ripoti nyingine inayopangwa, wanatakiwa watu bilioni 5 wawawe. Wazungu wanajadili. Hawa wazungu wanaojadili watu kuuawa, wao wataishi wapi? Sasa hivi vita vinavyokaribia kwenda kutokea vimeanza hapo Ukraine. Tayari Marekani pamoja na nchi za Ulaya zimeshajionyesha wazi kuingia kupigana na Urusi. Na kitakachotokea ni kwamba Mrusi hajuagi kupiga target, anajua kupiga mji. Kwa hiyo atakachofanya, anaweza akayaharibu mataifa ya magharibi. Kwa mujibu wa unabii atayaharibu. Maana yake nchi za Ulaya pamoja na Marekani wanaweza wakaingia kwenye vita vikubwa, wakapoteza kila kitu walichonacho, ili Israeli abaki peke yake. Wamshukie Israeli, waseme sasa twende tuyakabili majeshi ya Israeli. Ndipo unabii mwingine utafunuliwa ambao haupo kwenye eneo letu kanisa kuwepo. Kwa sisi hapa tunachoona ni vionjo vya mambo yanayotokea. Tuko karibu na Yesu kurudi. Na mimi naomba Mkristo aliyoko katika mkutano huu na wale wanaonisikia kwenye mitandao ya kijamii, maisha yako yaweke kama mtu ambaye saa yoyote ameshafunga mizigo yake, kafanya maandalizi ya kusafiri tayari. Ukilaza ufahamu wako, parapanda ikapigwa, ukabaki, utayajutia maisha yako kuliko unavyofikiria. Dhiki ya mataifa nimeisoma pale mstari wa 25 Luka 21, imesema kutatokea mtikisiko katika nyota na mwezi na jua na bahari na nchi, watu wakishangaa kwa mshangao na kwa hofu ya mambo yatakayopata. Maana dhiki ya mataifa imefika. Mungu atanyanyua vitu vya asili. Dunia itapigwa na vitu vya asili. Ardhi hii haitamtaka mtu kwa sababu alimkataa Yesu. Milima itawakataa watu, bahari itakataa watu, anga litakataa watu. Kila kitu kitamchukia mwanadamu, kitakuwa adui na mwanadamu. Kwa kipindi kifupi cha dhiki kuu, mwanadamu atatafuta mauti, atashindwa kuipata. Na wakati huo mpinga Kristo naye duniani akitafuta jinsi ya kuweza kupata wengi, huku akitangaza sera ya kupata mafanikio bila kuogopa kwamba kuna nini kitatokea, akiwachapa watu vipaji vya usoni mwao, namba 666. Na hiyo namba jamani imeshafika mahali tuko machoni tunaiona. Maandalizi yake tayari. Kila mfumo wa kifedha sasa hivi wa dunia unaenda kabisa kutoka katika pesa ulizonazo mfukoni, zinatakiwa ziingie kwenye asili ya kwenye mwili wako. Yaani ununuzi wa matumizi na matumizi yako yanatakiwa usibebe pochi ya pesa. Kila kitu kitakuwa kimepangwa ndani ya mwili. Nayo maandalizi yameshakamilishwa, yapo tayari. Yawezekana yatatokea tu kanisa litakapoondoka. Maandalizi ya matumizi ya fedha pasipo cash. Kwa mfano sahihi, nikuchukulie mfano. Hatujawahi kuona kitu kinachoitwa pesa inaitwa M-Pesa. Amen. Hatujawahi kujua mambo ya Airtel Money. Yameanza kama sikosei, miaka 10, miaka 15, sijui. Imeenda mpaka tumeizoea. Kila mtu sasa hivi aliye na simu ana salio la pesa alionalo ndani. Akitaka kununua vocha ananunua kwa simu yake. Hakuna kukwangua tena siku hizi, tumeshaanza kusahau. Amen. Imefika mahali mifumo ya benki imetoka kwenye kukaa benki, tumeletewa mpaka Vibanda vya barabarani vinaweza vikafanya kazi ya kibenki sasa hivi. Yaani wewe una NMB lakini unaenda tu kwenye kibanda fulani kwa tu aje wakala, unaweza ukaingiza pesa yako ikaingia kwenye akaunti yako. Imefika vizuri. Unaenda petrol station, huna haja ya kuhangaika na keshi, unayo tu simu, kwenye simu yako hela unaweza kununua ikiwa kwenye akaunti ya benki au ikiwa kwenye simu yako kama M-Pesa. Tumeenda vizuri mpaka tumefikia mahali, amen. Tumeshazoea wote, tumeshazoea pesa isiyokuwa na matumizi cash, lakini iko kwenye digital. Sasa wanataka kuondoa humu ndani, waingize kwenye mwili wako. Wakiingiza kwenye mwili, wanasema sio rahisi uibiwe tena. Na kuna kuja hiyo namba ambayo inaenda kuingia sasa, hautaweza kusafiri bila hiyo namba, hautaweza kununua pasipo hiyo namba. Na imeshatangazwa, ipo, inakuja mwaka kesho. Hauhitaji passport tena. Hiyo kila kitu imebeba kwenye mwili wako. Kwenye nchi za China sasa hivi watu sio lazima wanunue vitu kwa pesa cash. Wanaweka mkono wakienda kwenye supermarket, maana tayari wameshaingiziwa kila kitu kwenye mkono. Wanaweka mkono kwenye kitu kinacho scan mkono wake na pesa imechukuliwa. Sehemu zingine unaenda kwenye supermarket, wewe chukua mzigo unaotaka kuchukua, ukitoka hakuna keshia, wewe pita tu. Ukishapita vyombo maalum vyombo mle ndani vimeshakata pesa yako ndani ya mwili wako tayari. Sasa kuna athari gani kwenye kile kitu ndani ya mwili? Kile kitu kinaandaliwa sio kwa ajili ya biashara wewe ufanye vizuri, lakini maandalizi yake ni makubwa kama kuliko unavyofikiria. Itafika mahali, na wameshaongea hao wanaotengeneza hayo, kwamba ili tuwatawale binadamu wasiwe na uwezo wa maamuzi yao wenyewe, itabidi tuwatengenezee mfumo wa kununua na kuuza katika miili yao. Sasa ikishaingia ndani ya mwili, haleluya, wanaweza wakakaa kwenye maofisi yao wakakubrowse uko wapi, wakakuingizia mawazo ya kumtukana Mungu kila siku. Hello? Wakakuingizia mawazo ya kumtukana Mungu. Maana sasa wameingiza kitu kinachocontrol mpaka akili yako. Kwa lugha nyingine, ukisoma kwenye habari wakati wa Nuhu, huo ulimwengu huo ulikuwa na teknoloji kuliko hii ya leo. Ule ulimwengu wa Nuhu. Wale wanadamu wa zamani hizo walifikia mahali wakaweza kuingia ndani ya miili ya wanadamu, wakaharibu mfumo wa Mungu ulioko ndani ya binadamu. Unajua kwa asili Mungu alivyotuumba sisi, naenda kumaliza. Amen. Mungu alivyotuumba, aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alitengeneza DNA ya binadamu. Ile DNA ya binadamu, Mungu aliliandika jina lake ndani ya DNA ya binadamu. Tunasikilizana eh? Mungu aliandika jina lake ndani yako. Aliandika Yawe. Yawe ni Mungu, ile YHWH, Yawe. Sasa ile Yawe ndani ya binadamu ndio inamfanya mtu anataka kumpenda Mungu, kwenda kanisani, kumwabudu Mungu na kumhofu Mungu, iko ndani yake. Sasa hawa viumbe, hawa binadamu wenzetu walio tayari ingia kwenye asili ya kimashetani, tayari wanaona jinsi ya kuingia ndani ya binadamu. Tuivuruge tena ile mbegu ya Mungu iliyoko ndani ya binadamu kwenye DNA yao. Ile neno Yawe walivuruge. Ndivyo walivyofanya wakati wa Nuhu, waliharibu ile DNA wakati wa Nuhu. Wanadamu walishindwa kumtii na kumwabudu Mungu, wote wakaangamizwa kwenye gharika ya wakati ule. Na wakati huu tunaenda taratibu mpaka unajikuta unaingiza kichwa mwenyewe, uko tayari ile chapa unaikubali mwenyewe. Kwa mfano, mko hapa watu mna pesa zenu, na kuwa na pesa sio vibaya, lakini unaweza ukajikuta tu unapata message kwenye simu yako kutoka kwenye akaunti yako ya benki, unaambiwa muamala wako hautaweza kukamilishwa mpaka utakapokwenda kujiandikisha upya.
Alafu unapokwenda kujiandikisha unakuta kwamba kitu kinachokwenda kuingizwa kwenye mwili wako si kujiandikisha kwenye makaratasi tena. Ni wewe tu unaambiwa weka tu uso hapo, tuna scan uso wako, sio picha, tuna scan uso wako ili tuweze kuweka namba ndani yako. Sasa ile namba haitaonekana kama mtu anaiona usoni. Inaingizwa ndani ya DNA yako. Ndugu zangu, hiyo tayari imeshaingia kwenye nchi za Ulaya. Sizungumzi kitu ambacho hakipo. Halo. Sasa nikiangalia haya mambo naona Yesu yuko kuliko sisi wahubiri tunavyofikiria. Maana watu wanaweza katusaulisha sisi kujua mambo Yesu anarudi, ni wahubiri wamenyamaza, wanakusanya hela. Na wanataka magari mazuri, wanataka majengo na majina makubwa duniani. Wameacha kuhubiri kweli watu wageuke na watu wamkimbilie Mungu haraka, maana saa imefika, majira ni ya jioni, jua limeanza kuzama, bado wao wanafikiria mambo mengine. Tunahitaji mabadiliko ya maisha ya wanadamu yamgeukie Mungu kwa haraka. Kwa mtini jifunzeni, mkiona haya yatu yametokea, basi tambueni na kujua ya kwamba majira ya mavuno yameshakuwa karibu. Na msihi Mungu akupe ufahamu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema Mungu nisaidie, mambo haya yasije yakanikuta ghafla. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sema kwa sauti amen. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nawaambia ukweli, wahubiri wa kukuambia Yesu anarudi hawapo. Na kwa kuwa hawapo, watu wa Mungu wengi wamelala, wala hawajui yanayoendelea duniani. Hawajui. Usiku unaingia, hawajui. Nawaambia ukweli, kila mhubiri anafikiria vile atakavyoweza kupata pato kubwa, na ndio maana tumefika mahali hata basi kama kuombewa, siku hizi tunaombewa kwa hela. Au hamjaona kwamba watu wanaombewa siku hizi kwa hela? Unahitaji kumuona mhubiri, unaulizwa umekuja na shilingi ngapi? Muulize jirani yako, ulishawahi kufanyiwa hivyo? Sio kwamba wanakutakia mema, ila wanakutaka wewe wachume pesa zako na wasikutakie mbingu hata kidogo. Hebu weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu nipe rehema. Naomba nitakase, nisafishe maisha yangu, nisije nikaachwa siku ya parapanda itakapolia. Nirehemu Yesu, nipe neema yako, nipe neema, usiniache Yesu. Haleluya. Sema amen, amen. Huu ulimwengu tunaoenda nao, asante, niweke hapa chini. Kuna hatari iko mbele yenu. Na nimeangalia haya mambo yanaendelea vita hizi, sitayasema leo, nitasema kesho na kesho kutwa. Lakini naye yaona leo yanaendelea pale. Kama wewe hujaona kwa jicho la ndani kitu gani kinakuja kutokea, I'm telling you the truth, utajikuta umebaki duniani na kanisa limenyakuliwa. Hofu yangu ni maandiko yanavyozungumza jinsi Wakristo wengi watajikuta wameachwa. Wengi watakutwa hawana habari. Wengi. Na itakuwa ni kilio sana. Itakuwa ni huzuni kubwa. Usikie wenzako kanisani hawapo, alafu umebaki wewe. Utatafuta pa kujificha, hakuna. Utakimbia kwenye eneo gani la kujificha, utapatikana tu. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ninapohubiri habari hii nasikia huzuni sana. Nasikia huzuni vijana wanavyokimbilia dunia Wanavyokimbilia dunia, yani wanasahau mambo ya Mungu kabisa, wanasahau mambo ya neema hii tuliopewa bure. Wanakimbilia kwenye klabu za usiku, wanakesha huko mpaka asubuhi. Kanisani hawawezi. Inanipa huzuni sana. Simama pale ulipo, nikusihi kwa neema ya Kristo, sogea hapa mbele, niende kumaliza na wewe. Njoo tu tutembee taratibu. Saidia tu kuangalia waya wangu wa kamera usiuguse. Mungu akupe neema parapanda itakapolia. Ghadhabu ya Mungu itakapokuwa imeachiliwa duniani, isije kukukuta. Mbali na jehanamu ipo, lakini kuna wakati wa dhiki kuu. Dhiki inakaribia. Tuko kuu. Dhiki kuu ipo karibu sana. Nawaambia ukweli. Kanisa lisipokuwa macho, washirika wanabaki. Siku hizi tuna huduma nyingi sana. Huduma nyingi sana. Zimejaa watu makanisani. Lakini sio kwamba wanaenda kuabudu. Wanaenda kutafuta miujiza. Sio kwamba wanampenda Mungu. Wanataka wapokee miujiza yao. Ile nia ya kumtaka Mungu ndani yao hawana. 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 Inaniogopesha na inanihuzunisha. Wengine ni wazazi hapa, sijui watoto wenu, sogea hapa nikuwekee mkono. Wengine mna watoto lakini haiwezekani. Watoto hatuwaoni makanisani. Tumewazaa, tumewalea kwenye Ukristo, wamekimbia kabisa. Sasa natamani Mungu afanye jambo kwa ajili ya watoto wenu. Sema amen, amen. Mungu afanye jambo tu kwenye kizazi chenu. Kuna kitu kitokee kwa watoto wenu. Kitokee kile ambacho kilikuwa ndani yao kikaibiwa, kirudishwe tena. Sema amen, amen. Kirudishwe tena kwenye familia yenu. Yale mambo ambayo yalikuwa yameanza na Mungu ndani yao yaendelee tena kuzaliwa ndani yao upya, wakapata kumrudia Yesu tena. Sema na mimi amen. Wangapi wananielewa hayo? Na wewe ambaye umesharudi nyuma, hatua moja iko duniani, nyingine iko kanisani, na wewe ujirekebishe, utengeneze mapema. Ndugu zangu, uandae moyo wako mapema, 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 mapema sana. Hesabu ya wahubiri nilishawahi kuipata hapa, watakaonyakuliwa na watakaoachwa. Hesabu yao ni ngumu sana, inaniogopesha. Ndio maana naogopa. Sio kila mhubiri atakayekuambia njoo kwake anania ufike mbinguni, kwa sababu inawezekana na yeye hawezi fika. Tunaenda sawa eh? Chukua historia moja fupi ya Yesu alipoenda mlimani na wanafunzi wake. Ana wanafunzi 12, si ndio? Haleluya. Akatoka nao akafika katika mlima unaitwa Transfiguration. Alafu alipokuwa anataka kupaa kwenda juu mlimani, akawachukua wanafunzi wangapi? Watatu. Katika wanafunzi 12 akamchukua Petro, Yohana na Yakobo. Wengine wote akawaacha chini. Kisha akaondoka na wale watatu akaenda nao juu hadi kileleni. Wale 9 wameachwa chini. Kwa nini waachwe? Wale watatu wameenda juu. Biblia inasema Yesu akabadilika sura, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake akametameta mno. Hata Petro akapata kumuona Elia na Musa wakizungumza na Yesu. Wakizungumza, Petro akanyanyuka akasema, Bwana, yafaa wewe tuwe na vibanda vitatu, moja chako, cha Musa na cha Elia. Aliposema hayo, wingu likashuka likasema hivi, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Wingu lilipoondoka, Petro, Yohana, Yakobo wakaanguka kama wamekufa. Wakiwa kwa hofu, Yesu akaja akawagusa akawaambia, inukeni, msiogope, ni mimi. Wakainua macho yao wasimwone Musa wala Eliya, wakamwona Yesu. Alafu Yesu akawaambia wale wanafunzi, msiwaambie wale walioko huko chini. Msiwaambie. Kwa nini hawa chini wasiambiwe? Kwa nini Yesu aende juu abadilike sura? Ni kututabiria nini? Kutufundisha nini? Ni kutuambia kuna watakaoenda pamoja naye na kutakuwa na wengi watakaobaki. Kwa percentage kubwa ya wahubiri katika 12, chukua hesabu 12, 9 wanabaki. Na ndio maana Yesu anasema siku ile atakapokuja wengi watasema tulifanya miujiza kwa jina lako, atasema siwajui ninyi. Si mnakumbuka hiyo anasema Yesu? Haleluya. Na kwa hesabu ya kanisa, kwa hesabu ya ninyi wa Kristo, Yesu alitoa hesabu yenu pia. Aliwaita ninyi ni mabikira 10, wanawali 10 wanaomsubiria bwana harusi. Akasema kati ya ninyi 10, watano wana mafuta na watano hawana mafuta. Wale wenye mafuta aliwaita wenye hekima, wale wasio na mafuta akawaita wapumbavu. Usiku wa manane ulipofika, wale wasio na mafuta walifungiwa nje. Hao wasio na mafuta ni wale ambao dunia hii imeendelea kuwatawala ndani yao, wala hawamuhitaji Mungu ndani yao tena, lakini wako makanisani. Sasa hii ni ya kuogopa. Inawezekana na wewe umo mojawapo kanisani, lakini mafuta hauna. Ni ya heri uanze kupambana kutafuta ule uzima wa Kristo, hata kwa kufunga na kuomba, Mungu naomba usiniache, nipe roho wako. Maana ukikosa hayo mafuta, giza ni kubwa kwenye ufahamu wako. Naogopa hilo pia. 5 kwa 5. Maana nusu ya watu tunaowafikiria ni Wakristo watabaki. Sasa piga hesabu, je, wewe uko kwenye yupi? Anaenda au anayebaki? Hebu inamisha kichwa. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, naomba usiniache. Nakuamini Yesu. Nisamehe, nirehemu, nipe tena wakati mwingine wa kukubalika kwako, nisikataliwe. Damu yako Yesu inisafishe kabisa dhambi zangu zote. Natubu kwa yale niliyoyafanya, nisamehe kwa makosa yangu yote, nirehemu Bwana Yesu. Yawezekana nimekuudhi, yawezekana ulikuwa umeshaniacha kwa sababu ya maovu yangu. Naomba rehema zako, naomba msamaha wako, nisamehe sasa. Nitakutumikia na kukupenda wewe siku zote za maisha yangu, sitakuacha tena. Asante Yesu kwa rehema na msamaha tangu sasa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Bado nitarudia somo hili kesho, maana ni muhimu, sijaongea mambo mengi yatakayokusaidia. Amen. Lakini kabla sijaondoka hapa, mchungaji ameniambia tunahitaji tuwape bahasha na alitangaza jana. Na mimi sitamani ukose hiyo bahasha. Kwa nini hiyo bahasha ni muhimu kwako? Huu mkutano ni gharama. Amen. Hebu fikiria, nimekuja na wageni wenzangu.